Kwa hii barabara kuitengeneza, tumeumia muda mrefu, barabara hii imetusumbua muda mrefu, lakini siku hii ya leo Mheshimiwa Kutitila amejitolea kuturekebishia. Tuko hapa kufanya kazi pamoja na yeye na tutafanya kazi pamoja na yeye kwa sababu amejitolea.
Hii barabara ya kutoka Sikhendu kuenda Naitiri ni mahali padogo sana hapo kwa Yuka, ni kama kilomita 1 tu, lakini sasa shida tumeumia sana na hii barabara mahali hapa kutengeneza.
Sisi kama bodaboda wa Sikhendu tumeumia sana, ni kwa ajili ya barabara ya kutoka Sikhendu kwenda Naitiri. Viongozi wetu ambao wako kwa serikali imekuwa ni vigumu sana kutuundia barabara, ili hali kama bodaboda tunaumia sana.
Sisi kama bodaboda tumetunukiwa hii nafasi ya kwamba hii barabara imekuwa mbaya hapa kwa Yuka, na tumeongea na mpendwa wetu mmoja akiwa Kutitila anatumwagia maram, tumeamua sisi wenyewe tunatandasa. Kwa hivyo tumepitia hali ngumu katika hii barabara. Tumeongea na wale ambao wanahusika kwa uongozi wa Kiminini sub county ya kwamba hawatusikii. Ndiposa siku hii ya leo tumeamua sisi kama bodaboda sisi wenyewe tumejitolea. Leo hii tumefunga kazi, hata watozi hatuwalipi ili tutengeneze hii barabara.
Kwa hivyo tungependa kutoa wito kwa viongozi ambao wako kwa serikali ya kwamba waweze kututengenezea barabara, haswa sana Mheshimiwa Chris Wamalwa, mbunge wetu, mbunge wa Kiminini. Hajashughulika kwa hii barabara kwa muda mrefu, na namwambia kwamba hii ni kurekebisha tu, bado tunataka hii barabara itengenezwe. Aje atutengenezee, hatumuombi, ni pesa zetu tunahitaji zifanye kazi. Kwa hivyo.